CS Online TV, we share the good news. Uamsho ajenda yetu.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa CS Online TV, bado tupo katika ibada ya kumuaga baba yetu makamu askofu wa jimbo ili la Mashariki Kusini, mtumishi wa Mungu mchungaji Dr. Samson Kameta. Na hapa nilipo nimekutana na moja ya wachungaji wa jimbo hili, lakini pia ni mkurugenzi wa idara ya watoto. Tunaenda kusikia machache kutoka kwake kwa jinsi gani alivyomfahamu mchungaji Samson Kameta kipindi cha uhai wake, lakini pia hata leo hii Bwana amemtoa, ni nini ambacho tutakikumbuka kutoka kwake. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen. Pole sana, poleni sana kwa msiba.
Asante sana, tunamshukuru Mungu. Mchungaji Samson Kameta nimemfahamu kwa muda wa miaka 16. Na hiyo miaka 16 ni miaka ambayo nimefanya naye kazi nikiwa kiongozi wa vijana section, nimefanya naye kazi miaka 8. Nikiwa kiongozi wa idara ya watoto na wanafunzi nimefanya naye miaka 8 pia. Mambo ambayo sitayasahau baba ni mengi sana, lakini acha nitaje mambo matatu ya muhimu. Jambo la kwanza ambalo sitamsahau baba ni somo lake la uaminifu, hasa kwenye eneo la kumtolea Mungu zaka na baraka zake. Hilo somo amekuwa akitufundisha kwa vitendo na ni somo ambalo sijawahi lisahau kwenye maisha yangu. Lakini jambo la pili, Mchungaji Samson Kameta yeye ni mkweli. Kifanya naye kazi kwenye idara ya vijana, akikuahidi jambo hata kama litamgharimuje lazima alitekeleze kwenye idara. Jambo hili sitasahau ule ukweli wake na uaminifu wake. Lakini jambo la tatu ambalo nitamkumbuka sana baba, baba ni mtu aliyekuwa amenyooka. Yaani jambo likiwa ni jeupe anasema ni jeupe, likiwa ni jeusi ni jeusi. Hawezi pindisha jambo, kwa maana ya kwamba alikuwa ni mkweli, hawezi akampendelea mtu kwa namna yoyote. Ya mambo haya matatu kwangu yamekuwa ni somo. Amekufa, lakini moyoni mwangu bado anasema. Kwa mambo haya nitamkumbuka sana.
Amen. Mama, pole sana. Poleni wachungaji kwa kumpoteza mchungaji mlezi na mzazi. Poleni wachungaji kwa kumpoteza makamu askofu na kiongozi wa jimbo. Lakini jimbo zima la Mashariki Kusini tunapaswa kupokea pole kwa kumpoteza kiongozi huyu na mtumishi wa Mungu huyu ambaye ametumika kwa kiwango kikubwa kipindi cha uhai wake. Mungu akubariki sana kwa kuwa nasi CS Online TV, na ni watakieni sasa mapumziko mema ya mwili wa baba yetu makamu askofu, ambapo ndo ratiba inayofuatia hapa. Mungu awabariki sana.
Amen. Asante sana, Mungu akubariki.
Amina.